Lakini Yanga ni timu ambayo siku za hivi karibuni imekuwa ni timu tishio sana na ni timu ambayo inaogopwa kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo katika kikosi hichi, lakini pia kutokana na matukio tofauti ambayo Yanga wameyafanya. Lakini tutakuwa tunakumbuka pia Yanga iliingia katika hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup, na hicho ndicho ambacho kinafanya baadhi ya timu kuona kama Yanga ni moja kati ya timu tishio sana. Na ukiangalia katika klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, walienda kuonyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns, kitu ambacho pia Mamelodi Sundowns inachukuliwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, lakini Yanga wakaonyesha uwezo wao mkubwa sana. Ukizungumza unachokiona ni maandalizi ya kuelekea katika mchezo dhidi ya TP Mazembe Jumamosi hii, na hawa ni wachezaji ambao unawaona GDR ambaye hakuonekana muda mrefu, naye yupo kwenye dimba hili akifanya mazoezi. Kama mnaweza kuona ni kocha wa viungo wa Yanga ambaye anaonyesha nini cha kufanya wachezaji hapa. Namuona anajaribu kumwelekeza kwa maana ya Aucho huyu hapa ambaye namuona kiungo wa kazi kabisa. Msonda anaonekana hapo, anaonekana Mkude, anaonekana kocha viungo anaonekana hapa, lakini pia anaonekana beki wa kazi Israel Patrick Mwenda, anaonekana Mwamnyeto, anaonekana Maxi pia Nzengeli ambaye alikuwa hajaonekana kwa muda mrefu. Lakini baadhi ya wachezaji ambao naona hapa ni kitasa cha mpira hapa, namzungumzia Ibrahim Bacca. Hawa ni wachezaji ambao wanatengenezwa nini cha kukifanya katika wakati huu, kama ambavyo unaweza kuona. Yeah, unamwona fundi kabisa Pacome Zouzoua. Kuna maelekezo ambayo anapokea kutoka kwa mwalimu. Tunamwona pia mtaalamu kutoka pale Zanzibar Mudathir Yahya akiwa na Pacome na Aziz Ki. Kwa mbali kule tunaona tunamwona Dennis Nkane, Duke Abuya pamoja na Kibwana sambamba na wachezaji wa kazi kabisa. Hapa tunamuona Dickson Job, tunamuona Kibabage, tunamuona Sure Boy, tunamuona na nyuma yake ni Prince Dume Mpumelelo. Yes, ni mazoezi ambayo yameanza sasa hivi. Kama ambavyo unavyoona programu za walimu huwa zinakuwa zinaendelea kuelekea katika mchezo huo. Hii ni Media Day ambayo inakutanisha waandishi wa habari wakikupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pembeni pale namkuta tunamuona beki wa pembeni wa Yanga Boka, lakini nyuma yake namuona pia kiungo wa Yanga kijana kutoka pale Zanzibar, naye akiondoka hapo. Lakini kuna wachezaji mbalimbali hapa tunaona mfumo ya walimu kupasia na vitu kama hivyo. Dube huyo, tunamwona Faridiri Musa Msonda touch na vitu kama hivyo. Mambo yanaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo ni maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini bahati nzuri kama hukumfuatilia kwa ukaribu sana yule mchezaji ambaye alikuwa ni majeraha, alikuwa kwenye majeruhi kwa maana ya Azizi Andambwile, naye ameanza kufanya mazoezi. Yes, naye yupo katika dimba hili. Mzize tunamuona pale, kijana wa Kitanzania ambaye sasa amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana. Tunaona wachezaji.
Aucho na Musonda wamekaa kwamba anakuja na Kibwana, lakini kuna Jobu pia nyingine na Kibabage.
Hayo ni maandalizi kuelekea katika mchezo muhimu sana. Kama utakuwa unafahamu na kukumbuka pia ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo mpaka dakika hii ina pointi 1 na ina goli 1. Imefungwa magoli 5 katika ligi klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hao ni wachezaji ambao wanapokea maelekezo ya mwalimu kwa maana ya kunyosha nyosha viungo, utimamu wa mwili katika kuandaa kwa kuelekea moja kwa moja kwenye mazoezi ambao wanaenda kuandaa kimbinu sasa mara baada ya kufanya mazoezi hayo. Mwalimu yuko hapa Mtaalamu wa mazoezi ya viungo anawaandaa wachezaji. Kitaalam wanasema kwamba ni lazima mchezaji aandaliwe kuwa tayari kuingia kwenye mazoezi, kwa maana kila kiungo kinaamua kwamba ana ufiti wa kiasi gani, na ndicho ambacho wanakifanya. Jinsi ya kugusa mipira, jinsi ya kupasia na vitu kama hivyo ni basic football, lakini katika mpira wa mwendelezo ni jambo ambalo lipo siku zote. Yes. Nilikuwa nakwambia kwamba kwa mtu ambaye anataka kufahamu kuhusiana na klabu ya Yanga, ina pointi moja tu katika timu hii katika kundi A ambalo linajumuisha Al Hilal ya Sudani, lakini pia inajumuisha TP Mazembe, inajumuisha pia MC Alger. Yes, ni timu ambayo iko mkiani, kwa hiyo inataka kujinasua katika hatua hii, angalau kujiweka katika nafasi kubwa zaidi au kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali na vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo wanakukabili katika mchezo utakaopigwa katika dimba hili la Mkapa. Yes, ni maandalizi ambayo walimu wamekuwa wakiwaandaa wachezaji kuelekea katika mchezo huo. Bila shaka psychological watakuwa wanaandaliwa na kikubwa leo tutaenda kuzungumza na wachezaji kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo wamejiandaa, lakini kikubwa zaidi ni Yanga ambayo inahitajika sana kushinda katika mchezo huo. Yes, kama ambavyo unaweza kuona.
Kuendelea kuhitaji na lakini tunaweza kuona Pacome ambaye mchezo wa mwisho ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo hapa katika uwanja.
Naam, ni wachezaji wa klabu ya Yanga na mwalimu wa viungo akiendelea kuonyesha nini cha kufanya. Hii ni kwa sababu ya kuviandaa viungo pale ambapo watakuwa wanaelekea sasa katika mazoezi ya mwisho katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yes, kama unaweza kuona huko bado unaweza kuona wachezaji hapo, namuona pia Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, unamuona pia Azizi Andambwile, wachezaji ambao miongoni mwa wachezaji ambao walisema kwamba wako katika hali ya majeruhi, lakini tunamuona akiwa katika hali ya mazoezi. Inawezekana vyovyote vile, imani ya mwalimu inawezekana pia ikawa sehemu ya kuwatumia wachezaji hao. Stafu wa Yanga pia wapo hapa wakishuhudia mazoezi na kinachoendelea na mambo kama hayo. Yes, mwandishi lakini pia anampiga picha wa Yanga na yuko hapa anahakikisha kazi yake inaenda sawa sawa. Ni moja kati ya wapiga picha bora kabisa. Matukio yale ambayo utayaona yanayofurahisha uwanjani, basi ni huyu jamaa ambaye yuko hapa kama mnaweza kumuona. Yes. Kama unaweza kuona na kamera yake, ni mpiga picha wa Yanga. Wachezaji wa Yanga wako hapa kama unaweza kuona. Nungu Nungu Kude. Yes. Passing and accuracy inaendelea hapa, maanake ni pasi za wachezaji, kila mmoja kumpasia mwenzie na kupokea pasi na kutoa pasi. Yote ni sehemu ya maandalizi ya wachezaji kwenye utimamu wa mwili na umakini hasa wanapoingia katika mazoezi ya mwisho. Ni mazoezi muhimu sana kuelekea katika mchezo husika ambapo TP Englebert Mazembe wao wanakuja katika dimba la Mkapa wakiwa na kumbukumbu ambayo inawaonyesha kwamba katika mchezo wao wa nyumbani walitoka sare ya kufungana goli 1-1. Sasa inawezekana wakaja kujibu maswali hapa au wakazidi kupewa kiulizo cha kama wanaweza kuwa sehemu ya timu ambayo itaingia katika hatua ya robo finali. Ni timu ambayo ina mafanikio makubwa kwenye kundi TP Mazembe, lakini Yanga ni timu ambayo siku za hivi karibuni imekuwa ni timu tishio sana na ni timu ambayo inaogopwa kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo katika kikosi hichi, lakini pia kutokana na matukio tofauti ambayo Yanga wameyafanya. Lakini tutakuwa tunakumbuka pia Yanga iliingia katika hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup, na hicho ndicho ambacho kinafanya baadhi ya timu Kuona kama Yanga ni moja kati ya timu tishio sana, na ukiangalia katika klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika walienda kuonyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns, kitu ambacho pia Mamelodi Sundowns inachukuliwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, lakini Yanga wakaonyesha uwezo wao mkubwa sana. Ukizungumzia kuhusiana na timu ambazo kwa Afrika sasa hivi zinaweza kuwa ni tishio, licha ya kwamba katika kundi lake ipo mkiani, huwezi kuiacha Yanga ambayo siku za hivi karibuni imepanda sana kwenye viwango vya FIFA kwenye vilabu vya Afrika kutoka kama nakumbuka zaidi miaka mitatu iliyopita, kama sio miwili mitatu, walikuwa nafasi ya 64, baadaye wakapanda mara baada ya kufanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup, wakapanda zaidi walipoingia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuingia hatua robo finali ambao walikuwa wamekaa muda mrefu bila kufika hapo. Mpaka sasa tunavyozungumza wako katika nafasi ya 13. Ni ukuaji wa haraka sana ambao Yanga ameufanya mpaka sasa tunavyozungumza. Ni timu ambayo inasubiriwa endapo kama msimu huu itafanya vizuri zaidi, inawezekana ikiingia katika timu 10 bora za Afrika. Sasa inasubiriwa kama Yanga wao watakuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanatoka huku waliko, kwa maana ya mkiani, ambao kwa sasa kila mmoja anajiuliza Yanga hii ambayo ilikuwa tishio kumkiani imefikaje? Ni swala la kusubiri mpaka mechi zote ziishe. Wanasema aishi mpaka iishe. Tusubiri nini ambacho kitaweza kutokea kutokana na hayo ambayo yanaendelea kwa sasa. Pengine wanaweza Yanga kuishangaza Afrika pale ambapo watafuzu kuingia hatua ya robo finali. Kumbuka mchezo wa kwanza ambao walipoteza dhidi ya Al Hilal ya Sudan katika dimba la nyumbani, wengi hawakutegemea kama wangeweza kupoteza, lakini wanasema ishi mpaka ishe. Tusubiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu kuna mchezo wa marejeano, pengine Yanga nao wanaweza kwenda kufanya vizuri ugenini dhidi ya Al Hilal ambayo ni timu ambayo ilifunga hapa nyumbani, lakini MC Alger wao watakuja hapa Tanzania kucheza na Yanga, pengine wanaweza kujibu maswali magumu ambao waliulizwa, licha kwamba Yanga alicheza mchezo mzuri sana, lakini walikubali kichapo cha magoli mawili. Tusubiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu kocha pia alikuwa ni mgeni, pengine tunaweza kusema ndo ilikuwa sababu ya kuto kufanya vizuri, lakini naamini psychological, mental watakuwa wako fiti sana sana kuhakikisha kwamba wanatoka hapo walipo na kwenda kufanya vizuri kwenye michezo ambayo inafuata. Huyu ni kocha Sahid Lamovic ambaye yuko hapa na shuhudia jinsi kocha wa viungo anavyoandaa wachezaji wake, jinsi ambavyo wanajiandaa kuelekea katika mazoezi ambayo inaenda kuandaa kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe.